The lives of Kenyans and endanger the lives of the rest of the international community. So I'm calling on the international community, those who are represented in Nairobi, to closely monitor what William Ruto is doing, because by issuing passports and Kenyans ID cards to criminals who have been indicted, genocide, wale wanaua Christians kule Sudan, Ruto anataka kuhatarisha maisha yetu sisi hapa Kenya, na ndio sababu anasema ati yeye atashinda uchaguzi, kwa sababu anafikiri hao wakora kutoka Sudan ndio watakuja kumsaidia. Mimi nataka kutahadharisha yeye mwenyewe. Ruto, wewe tutakupeleka nyumbani tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Harambee!
Asante.
Harambee! God bless you.
Thank you. Niko hapa with our brother, kiongozi wetu, Captain Senator Mithika Linturi kutoka pale Meru.
Watu wa heshima, harambee! Hapa ni Bahati, kaunti ya Nakuru. Mnasema nini hapa? Ate mnasema nini? Nimefika hapa kuleta salamu na ujumbe wa ndugu zenu.
One time. One time. One time. One time. One time.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo.
Pesa mifukoni, ate SHA itafanya kazi na haifanyi. Sisi tunasema kwa kauli moja, ifikapo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, wewe lazima tukuweke PO Box kwenda Sugoi. Tuko pamoja, tuko pamoja. Harambee! Kasongo aende Sugoi asiende? Ahamie Sugoi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Nataka sasa niwajulishe wabunge. Hawataongea, nitapatia tu mmoja kutoka nje na mmoja kutoka ndani kwa niaba yao. Wengine wataenda kuzungumza mbele. Tuko na mheshimiwa, ngoja kidogo. Tuko na mheshimiwa kutoka Embakasi Central, Mheshimiwa Mejja Donk, makofi. Tuko na mheshimiwa kutoka Embakasi North, James Gakuya, makofi. Tuko na Senator wa Murang'a, Senator Joe Nyutu, makofi. Tuko mjumbe wa Mukurweini, John Kaguchia, makofi. Tuko mjumbe wa Kigumo, Mheshimiwa Munyoro, makofi. Tuko na Mheshimiwa wa Tetu, Geoffrey Wandeto, makofi. Tuko na kutoka Embu Manyatta, Mheshimiwa Mukunji, makofi. Tuko na Kanini Kega kutoka EALA, makofi. Tuko na Mheshimiwa Mwafrika kutoka Roysambu, makofi. Tuko na Mheshimiwa Wanjiku Muhia, makofi. Tuko na Onesmus Ngogoyo kutoka Kajiado, makofi. Tuko na Millicent Omanga kutoka Nairobi, makofi. Tuko na Mheshimiwa Nzambia kutoka Kilome, makofi. Mheshimiwa Mwago kutoka Starehe, makofi. Mheshimiwa Kimilu kutoka Ukambani. Mheshimiwa Susan Kiamba kutoka Makueni.
Na Mheshimiwa Mbui kutoka Kathiani. Tumpatie Seneta Wambua aseme jambo kwa niaba ya wajumbe kutoka Wiper. Seneta Kio Wambua ako wapi? Ako wapi seneta? Haya, kabla hajakuja, amekuja? Haya, kwa niaba ya wale wa hapa nyumbani nipatie Seneta John Methu. Heshima oye! Heshima oye! Heshima harambee! Heshima harambee! Ngoja mtu ya vuvuzela. Ngoja mtu ya vuvuzela. Ngoja mtu ya vuvuzela. Hapana, weka vuvuzela. Nataka nisikie sauti ya wananchi. Heshima harambee! Heshima, weka kidole moja juu. Heshima harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Nionyesheni ni mgani? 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 Jana tukiwa tauni ya Nakuru tulikubaliana huyu kiongozi wetu ambaye alikuwa naibu wa rais, alitusaidia sana akiwa naibu wa rais. Tukiwa Nakuru tukakubaliana. Sasa wachana na naibu wa rais, wachana na hiyo ni ndogo, wachana na hiyo ni ndogo.
Wacha sasa Mheshimiwa Rigathi Gachagua apiganie kiti ya upresident ya Kenya hii. Heshima, mnakubaliana namna hiyo? Wacha nione watu wanakubaliana namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Kwa hivyo Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutoka hapa Nakuru, na unajua Nakuru ikisema imesema, kutoka hapa Nakuru, enda sikizana na wenzako, enda ongea na Kalonzo Musyoka, enda ongea na Fred Matiang'i, enda zungumza na wote, mkubaliane, mtupatie mtu mmoja, tusukume Kasongo nyumbani, aende asiende, aende asiende. Asanteni sana watu wa heshima, thank you very much. Haya, tuko na Seneta Wambua, seneta wa Kitui, aongee kwa niaba ya wajumbe wa Wiper Patriotic Front.
Ai, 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 ai. Heshima eh! Heshima! Hii ni heshima kweli? Hawa ni watu wa Nakuru hawa. Jipigieni makofi kwanza watu wetu. Sasa mimi nataka niseme maneno mawili tu alafu tusonge na mbele. Jambo la kwanza, mimi nataka niwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi. Nataka niwashukuru pia kwa sababu naona nyinyi mko green sawa sawa. Nyinyi ni watu wa Riggy G. Nyinyi ni watu wa Riggy G. Nyinyi ni watu wa Riggy G. Watu wa kusikiliza ground. Munasikiliza ground. Nyinyi bado mnasemaje? Mnasemaje? Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Sasa mimi nimetoka mahali kunaitwa Kitui huko Kambani. Na Wakamba wamesema nikuje nisalimie ma cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi kuzo. Hi kuzo. Mumeona Kalonzo Musyoka? Mumefurahi. Mumeona Riggy G na mumefurahi. Sasa mimi wana Riggy G nikubalie niseme jambo la muhimu sana nikiwa hapa Nakuru. Kuna kitu moja sisi watu wa alternative government hatutaki. Sisi hatutaki confusion, hatutaki nini? Hatutaki nini? Hatutaki nini? Hii eneo tunajua sisi hapa ni ngome ya DCP. Sawa sawa. Hatutaki confusion hapa, sawa sawa. Kiongozi wenu ni nani? Ni Riggy G. Kiongozi ni Riggy G. Basi nataka tusikie watu wa Bahati wakisema watu wote ambao watachaguliwa hapa Bahati wakuwa wamevalia kofia ya green. Hapo ni sawa sawa? Hapo ni sawa sawa? Kama huvalii kofia ya green, tafadhali songa na ukae mbali na sisi. Sawa sawa? Nikirudi nyumbani nisalimie macousins. Niwasalimie. Alafu niulize kiongozi wetu Kalonzo Musyoka siku moja wakaribishe kule Tseikuru. Mtakuja?
Mtakuja. Asanteni sana, God bless you.
Asante. Sasa nataka kuonesha wale wanataka viti. Nataka tukue na nidhamu. Nikikuita uende pale useme jina yako na kiti unataka. Tumekubaliana? Kiti ya governor tuko Geoffrey Gitau Mwangi.
Harambee! Watu wa heshima, mimi Geoffrey Mwangi nataka munisaidie tupeleke Susan nyumbani. Muko tayari? Muko tayari?
Asante.
Unajua amebora kwa yetu hapa. Tushikane pamoja.
Thank you. Geoffrey Ibrahim Karanja, maseneta mkuwe tayari.
Heshima heshima. Mimi naitwa Ibrahim Karanja, ninawania kiti ya gavana hapa Nakuru County. Sisi tunataka gavana wa kuzalia majuu ama gavana ambaye ako na akili. Gavana wa akili. Mimi ndio gavana Gen Z, gavana ambaye ako na akili.
Thank you.
Asanteni.
Haya, Senate Peter Mbai.
Harambee! Mimi ndiye Mbae wa Nakuru. Ninaomba kiti ya Senate kwa tikiti ya DCP. Nimeambia mkubwa mambo yenu yote, mambo ya hii Menengai Soaps, na akatutumia wakili tukutane kotini siku zile tatu mwisho ya mwezi. Moja ya mawakili ni Ndegwa Njiru, atakuwa kotini siku hiyo.
Asante. Thank you. Haya, Karanja wa Maria, Karanja wa Mariamu.
Harambee! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Karanja wa Boy wa Mariamu, mtoto ya Singomanga. Na mimi ninasema tunaua nyoka na mayai yake, ikiwa kanisani na ikiwa kwa siasa. Kiti ni ya Senate.
Asante. Lawrence Karanja.
Harambee! Harambee! Wakili Lawrence Karanja ndio ataenda kutetea Nakuru kama senator 2027. Heshima Kasongo, aende asiende? Aende asiende?
Asante.
Asanteni.
Sami Muraya. Women rep wakuwe tayari.
Harambee! DCP! Mimi ndio economist Sami Muraya, nasimama kiti ya Senator Nakuru na chama ya DCP. Harambee!
One time. One time. One time.